Chombo chako cha zamani kwa ajili ya kuzungumza leo ya kwako. Saa hii Bwana imefika, tunaalika uwepo wako na nguvu zako ziendelee kutamalaki mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, amen. Basi tuketi uweponi mwa Bwana. Kulingana na vipengele vilivyokuwepo, leo nimepewa kuzungumza uhusiano wa msamaha wa dhambi na ushirika mtakatifu, maana yake sakramenti. Uhusiano wa msamaha wa dhambi na ushirika mtakatifu, sakramenti ya meza ya Bwana. Na Baba alisema tukimaliza maombi yetu ile siku ya mwisho tutakuwa na meza takatifu ya ushirika. Kwa hiyo alitamani tutafakari kidogo juu ya kile ambacho sakramenti ya meza ya Bwana inafanya. Tukianzia na Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaongelea uhusiano uliopo kati ya msamaha wa dhambi na ushirika au sakramenti ya meza ya Bwana, kwanza tutafakari hii sakramenti ya meza ya Bwana ilitokea wapi. Unaposoma kwenye Mathayo 26, 28, Yesu anaanza kupambanua. Ukianzia 26 anazungumza juu ya agano ambalo linamfanya yeye kumwaga damu. Na vipengele vipindi vilivyopita tuliona kwamba baada ya wanadamu kutenda dhambi, kuna namna ambazo Mungu alikuwa anazitumia katika kutafuta kumrejesha mwanadamu katika nafasi yake. Na hiyo nafasi ilikuwa inampa mwanadamu kushirikiana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa tuliona Mungu alipita kwenye vipengele vingi kwenye sheria, lakini mwisho wa siku tukafika tukaona Kristo anazaliwa ama analetwa ili sasa awe sehemu ya kumrudisha mwanadamu kwa Mungu au kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Sasa moja ya kitu ambacho Mungu aliamua kukitumia ilikuwa ni kumtoa mwanaye, na kulikuwa kuna mapatano kati ya Mungu na mwanaye katika mwanaye kujitoa sadaka ili yeye afanyike upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Na tuliona kuna Wagalatia, kumbe sisi hatutahesabiwa haki tena kwa sababu ya kwetu kama ilivyokuwa zamani, bali anapokubali wito na anapokubali kwenda msalabani kufa kwa ajili ya wanadamu, yeye sasa anakuwa sababu ya wanadamu kuhesabiwa haki. Ukisoma kwenye Mathayo na Luka na Marko, unaona Yesu alipokuwa amekaribia kusulubiwa, kuna wakati ambapo alitaka kugairi lile jambo. Na Biblia inasema aliomba mara ya kwanza, mbingu zikanyamaza, akaomba mara ya pili, mbingu zikanyamaza, mara ya tatu alipokubali, malaika akashuka akamtia nguvu. Sasa alikuwa katika maombi yake alikuwa anamwambia Mungu kwamba e Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, la sivyo mapenzi yako yatimizwe. Maana yake katika lugha ya kawaida alikuwa anamwambia Baba kwamba wanadamu wasiokolewe kwa kumwaga damu ya kwangu, ila tafuta namna nyingine ambayo unaweza kuwasaidia wanadamu waweze kupata wokovu. Na unaona Mungu kwa kutokukubaliana naye anaamua kunyamaza kimya. Na baadaye unaona Yesu anakubali wito, na anapokubali wito damu anatiwa nguvu, na baadaye damu inamwagika na wanadamu wanapata ukombozi. Kwa jambo la kwanza ambalo limebebwa katika sakramenti au uhusiano uliopo kati ya dhambi Na ushirika mtakatifu. Kile ambacho ushirika mtakatifu unafanya, kwanza unampatanisha mwanadamu na Mungu. Na katika kule kumpatanisha mwanadamu na Mungu, unamrudisha mwanadamu katika nafasi yake. Lakini pia sakramenti ya meza ya Bwana imebeba agano kati ya Mungu na Yesu katika kuleta wokovu kwa wanadamu. Kwa sakramenti imebeba agano. Ndio maana kwenye vipindi vyetu tulivyosoma, kama ni msomaji mzuri na ulikuwa unaelewa, unaanza kugundua kwamba inapokuja swala la Mungu na mwanadamu, Mungu amwangalii tena mwanadamu, Mungu anamwangalia Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya mwanadamu, ili kupitia Kristo mwanadamu ahesabiwe haki katika hilo analoliomba. Kwa mwanadamu anapojaribu kutembea peke yake, hawezi kuona matokeo kwenye maisha yake, kwa sababu kile kinachompa matokeo ni Kristo. Kwa sababu kwa kule Kristo kufa na kumwaga damu, na kwa kule damu kumwagika, ile damu inamfanya mwanadamu, inamfanya Mungu asimwangalie mwanadamu, amwangalie mwanadamu ndani ya Kristo. Ndipo kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 3 anaposema kwamba Yesu anasema, yeye anayekaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa kukaa nje ya Kristo kunamfanya huyu aliyokaa nje asizae sana, kwa sababu yule aliyoko ndani ya Kristo ni Kristo anayemfanya azae sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatutazami tena sisi wala ashirikiani na sisi nje ya Kristo. Kinachotufanya Mungu ashirikiane na sisi ni katika sisi kukaa ndani ya Kristo. Kumbe anapozungumza habari ya mapenzi yake, anapozungumza habari ya mawazo ninayokuwazia, anapozungumza habari ya njia ambazo anataka kuzitumia kukufikisha anapotaka ufike, ni katika Kristo. Kwa kazi ya mwanadamu ni kukaa ndani ya Kristo. Ndio maana Kristo anasema yeye akae ndani yangu, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote nanyi mtatendewa. Maana yake ni katika mwanadamu kukaa ndani yake, kwa sababu Mungu hatembei na mwanadamu tena kama mwanadamu, anatembea na mwanadamu katika Kristo. Kwa anapozungumza kwenye Warumi 8:28 anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema yote. Maana yake ili Mungu apate fursa na nafasi ya kufanya kazi na wewe, kinachokufanya muweze kushirikiana ni ule muunganiko kati ya mwanadamu na Kristo. Kwa panapokuwa na ushirika kati ya Kristo, ukisoma kwenye Mathayo, Shabiri isaidie kuchungulia Mathayo kule chini, utaona anazungumza sema, nyinyi mkikaa kwenye pendo langu kama vile ambavyo mimi nilikaa kwenye pendo la Baba. Kwa sio sisi kukaa kwenye pendo la Mungu, sisi tunakaa kwenye pendo la Kristo. Maana yake tukaa kwenye pendo lake, tukaa kwenye umoja na Kristo kama yeye alivyokaa na umoja na Baba yake na kama yeye alivyoshika neno la Baba yake. Anasema nyinyi mkishika maneno yangu kama vile mimi nilivyoshika maneno ya Baba yangu. Kwa sisi kama Wakristo kuna wakati ambapo tunataka kwenda straight kwa Mungu kama ilivyokuwa zamani. Kumbe uhusiano unatudai sisi kukaa katika Kristo, yaani kutafuta kuwa na mahusiano na Yesu. Yesu ndo awe kiunganishi kati yetu sisi na yeye na Mungu. Umepata Shabiri? 15, eh? 15 ni kule chini, mistari ya chini kabisa. Kwa sitaki kufungua. Sasa anazungumza habari ya sisi kukaa Kwenye pendo lake, sio sisi tukae kwenye pendo la Mungu. Kianzia 9 15 9.
Yohana 15:9, maandiko yanasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haya nimwambia ili muwe na furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Amen. Unaona, kwa anasema sisi tukae kwenye pendo la kwake kama yeye alivyokaa kwenye pendo la baba yake. Sio sisi tukae kwenye pendo la baba yake. Sisi tukae kwake kama yeye alivyokaa kwa baba yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo Kristo kama mpatanishi. Ndio maana sasa nikiwa nakufundisha mawazo yako yao yanatanuka sana. Sasa uanze kufikiria na wenzetu. Tuna rekodi wenzetu. Maana yake kumbe akija mwenzetu akikwambia tuhame, tuhame, maana yake unaanza kuona kumbe mimi bila Kristo haiwezekani kumfikia Mungu. Kwa kuacha unachoamini kwa sababu ya kitu fulani, uhakika wa kumfikia Mungu haupo. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema mimi ndiyo maisha, imetumia life. Biblia ya Kiswahili imetumia mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Lakini ya Kiingereza imetumia neno maisha. Kwa hiyo Yesu ni maisha. Kumbe nje ya kwake hakuna lolote. Nazungumzia umuhimu wa Yesu kwenye maisha yako na kile Yesu anachofanya anapokuwa kwenye maisha yako na kile ambacho kinatokea unapokuwa nje ya Yesu na Yesu anapokuwa hayupo kwenye maisha yako. Kwa anapokuwa kwenye maisha yako, yeye anakuwa sehemu ya kukupatanisha na Baba. Kwa sababu Yesu anasema hii ndio damu yangu imwagikae, hii ndio damu yangu ya agano jipya. Maana yake Mungu anapokuja kukutendea jambo, hakutendei kwa sababu unaomba sana, hakutendei kwa sababu wewe ni mzuri sana, ila anakutendea kwa sababu kuna mkataba. Agano ni mkataba kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya miungu na miungu, kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo kuna mkataba kati ya kwake na mwanaye, katika yeye kupitia mwanaye aweze kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo unapokuja kwenye ulimwengu wa sasa hivi tuliopo tunaoishi, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha ya mtu kwa sababu vina uhalali wa kutokutokea mpaka huyu mtu amekaa ndani ya Kristo, ili kupitia agano lililoko ndani ya Kristo limfanye huyu mtu aweze kuwa jinsi anavyopaswa kuwa. Dhambi ilipoingia, kuna namna ambayo dhambi ilimtenga mwanadamu na Mungu, ikamfanya mwanadamu asiwe vile anavyotakiwa kuwa. Kwa sababu Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimbariki akamwambia, nenda uzae, nenda uongezeke, nenda utawale, nenda umiliki. Baada ya dhambi kutokea, Shetani kwenye Luka sura ya 2 kama sitakosea, anamwambia Yesu, mimi hivi vitu vyote viko kwangu, ninampa yoyote nitakaye.
Kwa dhambi ilipoingia ikamfanya mwanadamu asiwe vile alivyotakiwa kuwa. Shabii, nisaidie kusoma Yoshua sura ya 14 kama sikosei, 13. Anazungumza habari ya, utanisaidia kuangalia moja kwa moja. Anasema ndipo saa wana wa Israeli, anazungumza ile story ya Hai, ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao kwa sababu Israeli ametenda dhambi. Umeipata? Au ni kuangalia? Type hapo utaona.
Kuna Yoshua 7:12.
Sawa.
Anasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sikuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Sasa ukisoma hiyo story nzima mpaka juu utaona hawa wakati wanaenda walipiga hizo nchi nyingi. Nazungumzia habari ya uwezo na kile dhambi inachofanya. Walipokuwa wanaingia Hai, kusoma Biblia baadaye, naomba usome nyumbani hiyo story nzima. Yoshua anatuma watu kupeleleza nchi ya Hai. Wale watu wanarudi kwa Yoshua wanamwambia, huna haja ya kutaabisha watu, kwa sababu kale kamji ni kadogo. Huko nyuma walikuwa wamepiga nchi nyingi sana, wameingia kwenye ile kale kanchi cha Hai kalikuwa ni kadogo sana. Sasa anamwambia kiongozi wao Yoshua, usipeleke watu wengi, chukua watu wachache, si ndio? Kusoma, chukua watu wachache tu waende wakakapiga kale kanchi. Biblia inasema walipokwenda, Biblia inasema walipigwa, wakakimbia, wakawapa visogo adui zao. Waliporudi kulia mbele za Mungu, Mungu anasema mimi siwezi kukaa kati yenu, Israeli ametenda dhambi. Ndipo sasa hawezi kusimama mbele ya adui zake. Kumbe dhambi inapoingia kwenye maisha ya mwanadamu inamuondolea uwezo wake, kwa sababu kila mwanadamu aliumbwa na Mungu ana uwezo wa kwake, na katika uwezo, uwezo ndio unaokutambulisha. Ndio maana wanadamu wametofautiana kulingana na uwezo walionao, na watu wanafanikiwa kwa sababu ya uwezo walionao. Sasa walipotenda dhambi, ule uwezo wa kupiga mataifa mengine waliokuwa nao mpaka wanaogopeka, wanataka kuenenda kama siku zote. Walipojaribu kwenda wakapigwa, wanaporudi kwa Mungu, Mungu anawaambia siwezi kwenda na nyinyi kwa sababu mmetenda dhambi. Kwa hiyo Adamu na Eva walipotenda dhambi, ule uwezo waliokuwa nao wa kumiliki, wa kutawala, wa kuongezeka uliondoka kwao. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyotokea kwa Samsoni. Alipotoa siri, Biblia inasema akajaribu kuenenda kama siku zote, si ndio Shabidi, au nakosea? Alipojaribu kuenenda hakuenenda tena, kwa sababu uwezo aliokuwa nao umeondoka. Sasa Mungu anapotafuta namna ya kumrudishia mwanadamu uwezo wake ili awe kama alivyosema, ndipo sasa Kristo anatokea kwenye maisha ya wanadamu. Wanadamu wasifanikiwe tena katika uwezo wao, wafanikiwe katika Kristo. Ndio maana kwenye Wagalatia anasema sisi hatuhesabiwi haki katika haki yetu, bali katika haki ya Kristo. Ndio maana Yesu anasema kwa kinywa chake, ndani yake tunaenenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Maanake ni katika Kristo. Anasema ndani ya Kristo tunaenenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Maanake ili tuweze kuwa kama Mungu anavyotaka tuwe, tunamhitaji Kristo kwenye maisha yetu. Ukishika hiyo sehemu unapoenda hatua ya pili, utanisaidia kuelewa kwa haraka. Maanake ili tuweze kuwa kama Kristo kama Mungu anavyotaka tuwe, maanake Kristo anahitajika sana kwenye Maisha yetu, kwa sababu kumbe sisi hatufanikiwi tena katika nguvu zetu. Ile uwezo wa kufanikiwa katika nguvu zetu umeondoka, tunafanikiwa katika nguvu ya Kristo. Ndio maana sasa Mungu akaanza kutengeneza vitu vinavyoitwa mafungu ya kumi, akaanza kutengeneza vitu vinavyoitwa sadaka za malimbuko. Maana yake wanadamu watafute namna ya kujiconnect na Mungu wao, watoe sehemu zao za kumi kwa Mungu wao, ili Mungu apate njia ya kuingia kwenye maisha yao, ili kile kinachohusiana na Mungu kiingie kiwasaidie. Kumbukumbu la Torati sura ya 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Maana kuna namna ambayo mwanadamu anatakiwa aconnect ili Mungu wake aingize nguvu yake ampe kumiliki. Kienda kwenye Isaya 48:17 anasema, mimi ni Mungu nikufundishaye, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Lakini sasa mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kumbe huwa naye katika mfumo wake anafundisha watu wake wapate faida. Bwana asifiwe. Zaburi ya 32:8 anasema, nitakufundisha, nitakuonyesha, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Kwa nini? Kwa sababu nia yake ni ufanikiwe katika ulimwengu ambao unakuzuia usifanikiwe. Bwana asifiwe. Kwa tumefika mpaka hapo, tumeona Kristo anahitajika kwenye maisha yetu kwa sababu sisi tunafanikiwa katika Kristo. Tuko mpaka hapo. Bwana asifiwe. Tuko mpaka hapo. Kwa Kristo anahitajika kwenye maisha yetu. Sasa nataka kwenda kuzungumza habari ya sakramenti ya meza ya Bwana na kile ambacho sakramenti inafanya. Ukienda kwenye Yohana sura ya 6 sasa 50 na ngapi pale Shabiri chukulia. Anasema mwili wangu na damu yangu ni chakula cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi Yesu ninakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu. Soma hapo.
Maandiko yanasema Yohana 6 kuanzia ule mstari wa 53. Yohana mlango wa 6 53, maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba utaipu hapo kwako Shabiri, neno linasema hivi. Anasema watoto wangu ninawaonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kwa unaona sasa, anasema anayeula mwili wake Yesu na kunywa damu yake, Yesu anakaa ndani ya huyo mtu na huyo mtu anakaa ndani ya Kristo. Maana kumbe tunaposhiriki, Kristo anapata mlango wa kuingia kwenye maisha ya mwanadamu, na anapata nafasi ya kukaa na mwanadamu, na huyo mwanadamu anapata nafasi ya kukaa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa panapokuwa na ushirika, ushirika ndio unaomuingiza Kristo, kwa sababu hata mauti kwa mwanadamu iliingia katika kwa Kristo naye anapata nafasi ya kuingia katika kula.
Soma Wagalatia 4 mstari wa 19. Wagalatia 4:19. Maandiko yanasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Sawa. Ukisoma tena andiko lingine nasema mpaka ufikie kimo chake Kristo. Sasa hapo Paulo anazungumza habari ya Kristo kuumbika ndani, kwa sababu tayari katika kujifunza tumeona kumbe Kristo ni wa muhimu katika maisha yetu, kwa sababu Mungu anapotaka kufanya jambo hatuangalii sisi, Na kila jambo ambalo mwanadamu anafanya lazima limuhusishanishe Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Kristo hahusiki. Password ya sasa hivi ya kufanikiwa kwetu sisi ipo katika nani? Kristo, kwa sababu tulipoumbwa mwanzoni tuliumbwa kujitegemea wenyewe, tulikuwa tunaenenda wenyewe. Tulipotenda dhambi, ile hali ya kujitegemea iliondoka. Kwa sababu hiyo Yesu analeta mbadala, Mungu analeta mbadala ambayo ni Kristo na Roho Mtakatifu wawe msaada wetu, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Kwa sababu sisi hatuwezi kuenenda wenyewe, anasema ndani yake tunaishi na kuenenda na kuwa na uhai wetu. Tunamhitaji yeye atusaidie tujue namna ya kuenenda, namna ya kuishi, namna ya kutenda, namna ya kufanya. Ndio maana ukirudi kwenye Zaburi ya 32 anasema nitakufundisha. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13, Isaya 54:13 anasema na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Maana yake unaanza kuona kwamba Mungu anataka kujihusisha na kila kitu kinachohusiana na maisha ya nani? Mwanadamu, mpaka kufundisha watoto wa wanadamu anataka awafundishe yeye. Sasa njia ya kumleta Kristo kwenye maisha yako ili afanye vile vitu vyote sasa na nia alionayo ni katika ushirika meza ya Bwana. Kwa hiyo tunapokula na kunywa, si tu kwamba inatuondolea dhambi, si tu kwamba inatupatanisha na Mungu ile damu na mwili, ila pia inamuingiza Kristo kwenye maisha yetu. Na Kristo anapoingia kwenye maisha yetu sasa anaanza kuyafanya maisha yetu yawe kama atakavyo yeye au kama atakavyo Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 21 anasema tazama, namtuma malaika aende mbele yako na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Maana kuna mahali ambapo Mungu anataka watu wake wafike. Anapokutazama hivi, kuna mahali anatarajia baada ya miaka 20, baada ya miaka 25 maisha yako yawe hivi na wewe ufikie kimo hichi. Ndio maana mwandishi wa Biblia anasema, sikumbuki ndiko gani, lakini anasema kufikia kimo chake Kristo. Maana yake kuna mahali ambapo Kristo anataka ufike. Yaani unaanzia chini, unakwenda, unakwenda, unakufikia kimo cha Kristo. Maana yake ni pale ambapo Kristo akikutazama anasema mawazo yangu si mawazo yangu, mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Maana yake kuna mawazo anaokuwazia. Akikutazama hivi anaona kuna mahali ambapo anataka ufike. Haijalishi wanadamu wanakutazamaje, haijalishi wanadamu wanasema nini, Kristo anapokuangalia hivi anaona kuna mahali unatakiwa kwenda. Ndio maana katika maisha wanadamu wasikuamulie, wala maneno ya watu wasikuamulie, wala jinsi watu wanavyokutazama wasikuamulie, kwa sababu kile ambacho Kristo anakuwazia ndicho ambacho Kristo anataka ufikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati ambapo Kristo anapokutazama anaona kuna mahali utafika. Ndio maana ukifuatilia historia za watu waliofanikiwa kwenye Biblia utamwona Daudi aliua, utaona Daudi aliingia kwa mke wa mtu akaua. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya kukataliwa. Alikataliwa na ndugu zake. Alikuwa ni mtu ambaye anawekwa mwishoni kila wakati, ni mtu ambaye alikuwa anatengwa, hakuwa ni mtu ambaye anawekwa karibu na wengine. Ukifuatilia maisha ya Yusufu hayakuwa maisha ambayo yanatamanisha sana, lakini yale ambayo Kristo Mungu alikuwa anamuwazia ndio aliamua maisha, hatima ya maisha. Kusoma kwa habari ya mtu anaitwa Yefta, Biblia inasema alizaliwa na mwanamke kahaba, kiasi ambacho ndugu zake walipomtazama kumwambia wewe umezaliwa na mwanamke kahaba, kaa mbali na sisi, wakamtenga. Biblia inasema akakimbilia kwenye nchi ya Misri, ila baada ya muda mawazo Mungu aliyokuwa anamwazia yaliamua hatima yake. Biblia inasema wale waliomfukuza ndio waliomfuata, na mwisho wa siku akawa mtawala wao. Katika jina la Yesu, na kuapisha katika neno la Bwana ya kwamba maneno ya wanadamu yasikuamulie hatima yako.
Amen.
Kuna namna sisi kama wanadamu tunakuangalia. Kuna wakati mazingira yanasema. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu hajawapa wanadamu kuona utakavyokuwa. Amewapa wanadamu kuona jinsi ulivyo, ila hajawapa wanadamu jinsi utakavyokuwa. Maana Biblia inasema ukisoma habari ya Yusufu, ndugu zake walikuwa wanamchukia, wanamtenga, wanamfanyia vitu visivyo sawa sawa, lakini hawakupewa kuona atakavyokuwa. Biblia inasema baada ya miaka 13, maana aliondoka kwa akiwa na miaka 17, baada ya miaka 13 wakaja wakakutana na ndugu zake. Maana yake walipokutana, Biblia inasema ndugu zake hawakumjua, ila yeye aliwajua. Ndio maana kuna wakati ambapo mazingira yatasema, wanadamu watasema, maisha yatasema, lakini wakati wote mawazo ya Mungu ndio yanayoamua hatima ya mwanadamu. Kazi ya mwanadamu ni nini?
Ni kukaa kwa Mungu, ni kuweka maisha yake kwa Mungu, ni kuweka maisha yake kwa Kristo. Kazi ya kuyabadilisha maisha ya wengi sio kazi yako, ni kazi ya Kristo. Kazi yako ni kukaa kwenye njia za Kristo. Kama kuna mtu ana swali, Shabini, peleka mic pale.
Amina. Kazi mojawapo unaosema kula mwili wa Kristo si tu kututakasa, lakini kutuweka karibu na Kristo. Kwa nini mnaposema tuje madhabahuni kushiriki tuwe tumejiandaa? Unajiandaa, kwa nini tujiandae alafu tuje kutakaswa kama nimeshajiandaa? Kama mwili wa Kristo una uhusiano na msamaha wa dhambi, maanake mtu anaweza akaja kula mwili wa Kristo akiwa ni mwenye dhambi, ili huo mwili wa Kristo na damu imtakase. Why mtu anasema kama mimi sijajiandaa au jiandaeni? Anajiandaaje? Yaani kujiandaa ile kuwa tayari. Why? Yaani najiulizaga hilo, sijapataga majibu. Kama tu mwili wa Kristo unatakasa, kwa nini wenye dhambi wasije direct wakanywa na kunywa, wakala na kunywa ili watakaswe?
Mshangilia Mungu tu kwa makofi. Amen, amen. Yes, sawa. Wakati anauliza yatanisaidia kuandika hapa. Amen. Karibu, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejifunza hapa juu ya umuhimu wa sakramenti. Nilikuwa natamani kujua ni kwa muda gani ni sahihi, kila baada ya muda gani kupata sacrament ili kuweza kupata yale matokeo ya ile sacrament. Je, how often? Kila siku, kila wiki, kila mwezi, how often?
Okay, sawa. Okay, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza linasema kwa nini kujiandaa wakati sakramenti ni utakaso? Unajiandaaje wakati unaenda kutakaswa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maandalizi ya sakramenti ya meza ya Bwana, inawezekana huwa hatuendi in details. Sisi tunasema mjiandae, lakini tunapozungumza kujiandaa ni namna gani unashiriki. Viko vitu vitano hapa vimeainishwa. Cha kwanza, meza ya Bwana ni mlango wa Kristo kuingia ndani ya mtu. Yaani kinachosababisha Kristo awe ndani ni sakramenti ya meza ya Bwana. Lakini kinachosababisha huyu mtu kuwa na mahusiano na Mungu ni sakramenti ya meza ya Bwana. Ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu ni agano. Ni agano la Mungu Baba, Mungu Mwana na mwanadamu. Yaani ni kitu ambacho kinawakutanisha wote watatu pamoja. Na jambo la nne, sakramenti inampa mtu nafasi ya ushirika mpya na Mungu ambao ulikosekana baada ya dhambi. Sasa tunaposema ujiandae, unakuja kushiriki ili matokeo yawe nini?
Ndio maandalizi tunayoyazungumza. Unashiriki ili utakaswe dhambi, unashiriki ili Kristo aingie ndani yako, unashiriki ili upate agano, unashiriki ili kuboresha mahusiano. Kwa hiyo maandalizi ni katika kujua unashiriki ili matokeo gani kwako yatokee. Kwa nini? Kwa sababu ukija kushiriki ni mwenye dhambi alafu hujui unashiriki ili upate utakaso, wewe unafanya kazi bure. Maana yake ile sakramenti haileti matokeo ya utakaso, kwa sababu wewe hujatambua unaenda ili kutakaswa. Si inaeleweka eh? Yaani wewe unatakiwa kutambua ninaenda nina dhambi, si mtakatifu, ninaenda sitoshi, sina mahusiano na Mungu, ninaenda Kristo hayuko ndani yangu, ninaenda kumpokea Kristo kuwa ndani yangu. Na hili sio jambo la utaratibu, ni jambo la kiroho. Ibada ya chakula cha Bwana si utaratibu wa kanisa, ni jambo la kiroho kwa ashirikie. Inaanza kunikimbia. Ashirikie. Sasa huyu tunayemwambia ujiandae, maana yake tunatamani aje kiroho, asije kimwili. Akija kimwili atakutana na divai inauzwa mjini. Akija kimwili atakutana na mikate inauzwa madukani. Akija kiroho atakutana na damu ya Yesu haipatikani popote. Akija kiroho atakutana na mwili haupatikani popote. Jesus. Oh, nimeitwa kujibu maswali eh? Sijaitwa kuhubiri. Oh my Lord. Sasa utaona hapa umesema ni mara ngapi kushiriki. Inategemea umebeba nini, unataka kushiriki ni nini kwenye hivyo vitu. Kila unachokitaka kitakusababisha kushiriki kwa muda unaohitaji. Kwa nini? Kwa mfano, umepoteza ushirika na Kristo. Maana yake ukishiriki, akishaingia kuna kitu kinaitwa kumtunza. Sawa? Umepoteza uhusiano na Kristo. Ukishashiriki uhusiano unarudi, unachotakiwa ni kutunza huo uhusiano. Sasa unapoendelea kushiriki ni kukomaza, sio kuanzisha. Watu wengi wamekuwa wakianza kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ndio ile Paulo anasema kwa sababu neema ipo, basi watu wadumu kutenda dhambi. Anasema hivi, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 6:48. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6:48. Ukiwa una muda soma mpaka 65. Ukiwa nyumbani soma mpaka 65. Twende kwa haraka, twende kwa haraka, alafu nitakuwa nimemaliza. Si ndio swali hilo? Alafu nitapokea swali hilo.
Arobaini anasema mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndio. Ndio.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Ndio.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Aha. Kwamba mtu akile wala asife, maana yake mauti inaondoka.
Wala asife.
Mauti ni dhambi. Dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Uasi ni kwenda kinyume cha matarajio Mungu aliyoyaweka kwako. Aha.
Anaendelea anasema mimi ndimi chakula chenye uzima
Ndio.
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Mtu akila chakula hichi ataishi milele. Na chakula
Ngoja ngoja, shika hapo kidogo.
sawa.
Ndio. Unaposhiriki internally unakuwa umeingia uzimani. Umeingia katika uzima ambao Kristo aliutangaza. Sasa hii safari ya baada ya kushiriki mpaka ufike physical kwenye uzima inakuhitaji wewe. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yeye ameshafanya. Uliposhiriki amekubeba, amekuingiza uko na Baba, unaweza kuzungumza chochote na Baba, unaweza kumwambia Baba chochote, lakini kitendo cha kutunza ushirika wa yeye na wewe ni wa kwako. Nini yeye amefanya? Kwa hiyo unachohitaji ni Kristo kuwa na wewe. Yaani hapa hata ungefanyaje, mahusiano ya mtu anaitwa Mkristo na Kristo ni ya muhimu kuliko unavyofikiria, na ni ya lazima kuliko unavyofikiria, na yanahitajika kuliko chochote. Mimi nimekuwa nikiwaambia, maliza, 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 nataka kwenda pengine, kumbe nafundisha sakramenti.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ndio.
Basi Wayahudi walishindana na wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi?
Sasa twende taratibu. Hilo ndo swali la Wakristo wengi. Ibada ya chakula cha Bwana ni nini? Yaani hilo ndo swali letu. Huwa tunashiriki nini? Tunashiriki mwili na damu au tunashiriki divai na mikate? Yaani nini huwa tunashiriki? Yaani unapokuja kwenye ibada inaitwa ya chakula cha Bwana, wewe unashiriki nini? Ni mkate na divai au unashiriki damu na mwili? Kwa sababu Wayahudi walisema huyu mtu anawezaje kutupa sisi mwili wake? Leo hii ukiniuliza kama mchungaji, hivi mchungaji, mwili wa Kristo uko wapi? Siwezi kukwambia huu hapa. Damu ya Kristo iko wapi? Siwezi kukwambia hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu vile vinaumbika upya kama damu halisi na kama mwili halisi kwa imani. Ile Wakorinto inasemaje? Wakorinto 2 inasema twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Na imani ni kuwa na uhakika ya mambo tunayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake nini? Sisi inawezekana hatukuwepo wakati anasulubiwa, wengine inawezekana hata kuzaliwa ilikuwa hapa, wala kutarajiwa haikuwepo, wala kuwazwa haikuwepo. Lakini leo hii tunapata kibali cha kusogea mbele kushiriki damu na mwili rohoni, sio mwilini, rohoni, kwa sababu roho inakaa ndani ya mwili wa mtu, na kwa sababu roho ni takatifu, inaruhusu kilicho kitakatifu kuingia ndani. Sasa hapa ndo tunapotofautiana kwenye ibada ya chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kuna mtu ameshiriki toka amepata kipaimara mpaka leo, lakini haina matokeo. Haina matokeo. Yaani kuna mtu, siku moja mtu ananipa ushuhuda, yaani nikashika kichwa nikasema, Mungu wangu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ananishuhudia, anasema, mchungaji, mimi nikishiriki sakramenti ya meza ya Bwana, kiu ya pombe ndio inainuka. Yaani ile kitendo mmeniwekea kile kidivai hapa, yaani ndio kiu inaamka. Sijui kama unaelewa. Sio ya mwilini, ni ya rohoni kwanza. Nitawapa ushuhuda alafu nitawapa ushuhuda alafu namaliza. Ilikuwa ni lini? Kuna mtoto alikuja amefanyiwa operation, alafu usaha haukati, haukati, unatoka. Yaani wanaenda wanafunga, unatoka. Wanafunga, unatoka, wanasafisha, unatoka, unatoka. Sasa mimi nimeletewa hapa. Sasa Mungu, hii ni nini hii? Nikamwambia mama yake toka nje. Hapo kanisani akatoka nje. Usiniangalie nafanyaje. Kuna vitu utanipotezea target. Mungu, hivi huyu mtoto namfanyaje? Nimeomba vya kutosha, sioni matokeo. Nini shida? Hao jamaa wanajua huwa nina kibegi changu. Ukiniona na kibegi cheusi ujue imeisha. Nikaingia ofisini, nikapiga kibegi changu nikarudi. Nikamwangalia yule mtoto. Nikarudi nikasimama hapa. Nikamwangalia. Nikamwambia Mungu, hebu naomba ufunuo mmoja tu. Ufunuo huu akitoka pale pawe pamekauka. Sasa nisikwambie kilichoendelea, lakini akaniambia cha kufanya, nikafanya. Nilivyofanya tu pu, ule usawa ulifanya pu, alafu kakauka. Mpaka kesho hajairudi tena. Lakini nini ninataka kumaanisha? Unaenda kushiriki nini? Na kwa sababu gani? Na kwa matokeo yapi? Yuko mzee wangu mmoja yuko kanisa kuu pale, ashukuriwe Mungu ajafa. Yeye alikuwa na kansa. Alishiriki sakramenti, kansa ikakauka. Mpaka leo madaktari hawawezi kujibu ilitokea nini. Kwa hiyo inategemea wewe unashirikije. Nawapa Wakristo siri ambayo imejifunga.
Mkiwa na mgonjwa hospitali usiogope. Ukiwa na mgonjwa hospitali, vitu viwili, amini vitu viwili. Ukiona mchungaji amekuja na sakramenti, aidha baada ya kushiriki afe au baada ya kushiriki arudi nyumbani. Kuna matokeo mawili tu, na huwa yanatokea mpaka mimi hapa, unajua naanza kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu inafungua mlango. Sasa mlango ukishafunguka, matokeo yoyote yanaweza. Si kama nimejibu maswali. Mimi nilikuwa leo sifundishi, nilikuwa najibu swali. Kuna swali jingine limetokea. Yes, ni nzuri kwa sababu tunajifunza. Alafu hii ni ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana. Na nisiwe muongo, tumepambana kweli. Kitabu kina peji ngapi? 20 na ngapi? 29 cha sakramenti ya meza ya Bwana. 29 tumeandika, lakini hatujawahi kufundisha kwenye ibada. Hatujawahi. Kwa wale wanaohudhuria mara nyingi, hii ni mara ya pili nafundishwa sakramenti. Ndio, mpe maiki aniulize la mwisho eh? Muda utakuwa umeisha sana. Eh?
Kwanza yani katika kuendelea tena kufundisha unaongeza maswali mengine.
Ndio.
Umesema vitu kama vitano ambavyo mtu anaenda kushiriki kwa ajili ya nini.
Ndio. Yes.
Mtu anaweza akaja kushiriki kwa sababu ya kupata uhusiano na Mungu na hapo hajasamehewa dhambi.
Ndio.
Yaani unaweza ukaja ukashiriki kutengeneza mahusiano na Mungu na Mungu huyo hajapita kwenye yani kwenye kusamehewa dhambi, yaani hujapita kwenye toba. Yaani kwamba ukija kushiriki, mimi nakuja kushiriki kwa ajili ya agano na Kristo. Ninapokuja kushiriki kwa ajili ya agano na Kristo, maana yake siji kushiriki kwa ajili ya kusamehewa dhambi, ninapata mahusiano na Mungu pasipo kusamehewa dhambi. Hiyo namba moja. Namba mbili, katika kusema hayo ambayo umeyasema, maana yake si swala la mtu anakuja kushiriki, anashiriki kwa ajili ya nini. Ni jukumu kumbe linaonekana kwenu kufundisha kabla mtu hajashiriki, ili aje ajue sasa anakuja kushiriki kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Kwa hiyo hahitaji kujiandaa, unahitaji kumbe kumwandaa, alafu atoke kwenye kiti aje kushiriki. Au
Ai, Mzee Mgasha ameturudishia sisi, yani ametulenga. Amempa manati mtu na jiwe, hapo amempiga mwenyewe. Yes, ni sawa. Nakubaliana na wewe. Sasa kuna vitu ambavyo itakuwa in deep sana. Kuna mtu mtumishi wa Mungu amemtoa Daudi, eh? Umemsemea Daudi hapo. Si ni sawa eh? Hivi alikuwa mtakatifu? Lakini mahusiano na Mungu yalikuwepo. Yaani kuna muda mahusiano na Mungu yanakuwepo na mtu kwa sababu tu ya Mungu alichokiweka ndani yake kikalete mazao kwa Mungu. Sasa hapa ni vita. Yaani kuna mtu ana ushirika na Mungu kabisa, lakini ni mwenye dhambi. Sio kama naeleweka. Yaani ana dhambi, sio msafi. Ana baraka ambazo Mungu anambariki, ana namna Mungu anamuinua, lakini sio mtakatifu. Wako na ni wengi, na kwenye Biblia wako wengi. Wakina Daudi ana W3. Kwa ni mtu wa vita sana, lakini mtu wa ibada sana. Sasa ibada gani? Ni mtu wa vita, alafu ni mtu wa wanawake sana. Yaani Daudi akimwona mwanamke anaimba kwaya, akitoka hapa anatafuta ameolewa hajaolewa. Yaani yeye yuko kwenye ibada anatafuta na nani. Lakini Mungu hakumwacha Daudi. Alafu Mungu anasema maneno ya ajabu, anasema najivunia. Kwa hiyo uhusiano ni jambo jingine, utakatifu ni jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna watu wamekuja kushiriki ili wapone, wakapona, lakini hawana uhusiano na Mungu. Walivyopona wameendelea na maisha mengine. Kwa hiyo Moja, inamhitaji kweli yeye, inanihitaji mimi. Ni sawa, nakubaliana na wewe 100%, lakini yeye kwa macho utaona. Walikuwa hapa watu walishindwa hata kuamka. Shabili ulikuwepo hapa. Na hii leo siku hizi safi, hamna shida. Biblia inasema mtafakari wapi mlipoanguka. Na hii imekuwa shida sana. Wapi tunaanguka mara zote? Wapi? Kwa sababu ni sakramenti ya meza ya Bwana, shika sadaka yako. Natamani ukatafakari. Nimekupa hicho kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 48 to 65. Utasoma nyumbani na usome, pata nafasi ya kupitia. Alafu Jumatatu tutagusa na Jumanne Mungu akitupa neema, alafu tutakuja kufundisha tena mwishoni, ili sasa watu wajiandae kupokea msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni agano jipya kwetu. Asante kwa sababu wewe ni uzima. Asante kwa sababu wewe ni chakula. Asante kwa sababu wewe ni yote katika yote. Inawezekana maisha yetu yamekuwa na mambo mengi sana, yamekuwa na taabu nyingi sana, yamekuwa na mahangaiko mengi sana, yamekuwa na michaka michaka ya huku na kule, lakini katika hiyo yote ni siri tu ya kujua ya kwamba wewe ndiye njia, kweli na uzima, na wewe ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, tena ni maji yaliyo hai na ni chemchemi jangwani. Tungelijua hayo Mungu, tusingehangaika wala kuteseka. Lakini kwa nini tunateseka? Kwa sababu maarifa si katika kiwango ambacho unakitarajia. Leo hii e Bwana, umetufunulia maarifa ya damu yako na mwili wako. Asante kwa sababu ya kila aliyesikia. Tunasikia kutetemeka na kuogopa tunapozungumza juu ya damu yako na mwili wako. Tunasikia kukosa hali ya ujasiri wa ndimi kufunguka, maana tunazungumza kitu ambacho ni Mungu halisi katika mwili. Asante kwa sababu ya masikio ambayo yamesikia. Asante kwa sababu ya fahamu ambazo zimekumbushwa. Asante kwa sababu ya vile ambavyo umewekeza kwa watu wako. Baba, katika jina la Yesu tunajiachilia mbele zako katika utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, utulivu wa roho, tunapotafakari namna ambavyo tumeshiriki sakramenti na meza yako na chakula chako na mwili wako katika madhabahu yako, lakini katika hivyo havijaweza kubadilisha chochote kwenye maisha yetu. Tunasikia kunyenyekea na kutubu. Tunasikia kunyenyekea na kutubu. Tunasikia kunyenyekea na kutubu. Tunasikia kunyenyekea na kutubu. Nasi Bwana tunasikia kuomba rehema zako ziachiliwe ndani yetu, ili katika hivyo kama tulishiriki na damu yako na mwili wako ukaachilia uhalali wa mauti ndani yetu. E Bwana, leo hii tumegundua ya kwamba mwili na damu yako ni uzima. Ninakusihi ile damu iliyoingia ndani ya mtu wako, ile damu iliyoingia katika mwili huu Baba, katika jina la Yesu, ikaachilie uhai mpya, ikaachilie nguvu mpya, ikaachilie uweza mpya, ikaachilie mamlaka, ikaachilie utiisho, ikaachilie kuinuliwa, ikatangaze msamaha, ikarejeshe mahusiano katika jina la Yesu. Maana yake damu yako ni halisi na haifi ndani ya mtu, na mwili wako ni halisi na haufi ndani yake. Baba, katika jina la Yesu, inawezekana imani yake ni mfu, inawezekana roho yake ni mfu, Inawezekana moyo wake ni mfu, lakini damu yako iliyoingia ni agano jipya. Ninakusihi ikauishwe ndani yako, ikaazimishwe ndani yake, ikauishwe ndani yake, ikaazimishwe kwa upya kupitia Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikafunuliwe upya tena kwa ajili ya utukufu wako Kristo. Yote yarudi kwako kama heshima, kama adhabu. Ninakusihi kwa sababu ya sadaka ambayo atakutolea sasa, Baba, ukaitakabali, na baraka yako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iende pamoja naye. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Uenende katika amani ya Kristo, kamtumikie Kristo kwa uaminifu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Tukutakie usiku mwema. Tukukaribishe kwa ibada ya